Wa 5, alafu tutaenda kumalizia na Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi wa 19. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninasoma kwa msaada wa Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 12. Biblia inasema, Samueli akasema wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa ukishindwa kushangilia na kupiga makofi, maana yake umefunga baraka zako peke yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Ukianzia hapa mstari wa 2 na mpaka mstari wa 3, utaona vile wana wa Israeli walivyokuwa wamechoka na nguvu za giza na kunyanyaswa na waganga na wachawi na waganguzi. Lakini Samueli alikuwepo. Wakati Samueli analeta habari njema ya uzima, wana wa Israeli hawakutaka kumtambua vivyo. Wakamrudia Samueli, wakamwambia Samueli, ukatuombee kwa Mungu maana tumechoka kabisa. Samueli akawaambia protocol wake, akawaambia waambie wana wa Israeli wakusanyike huko Mispa, Mispa ambaye iko eneo la Sekei na Urei, waambie wakusanyike pale, alafu na mimi nitawaombea kwa Bwana kile ambacho walichokuwa wamekitaka. Biblia inasema wakakusanyika huko Mispa. Maadui waliposikia na wao wakasimama kuandaa vita kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu tu wamekusanyika Mispa, maana ndio neema yao iliko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe zaidi. Baada ya Samueli kusikia vita ile, akapanga majeshi yake ya mbinguni. Biblia inasema Samueli akawaambia wana wa Israeli, leteni vyakula vya watoto yatima, toeni sadaka. Sadaka ambayo sitaigusa hata senti 5, ambayo na mimi nitaipeleka kwa hao watoto, watakapokula basi na nyie mtakuwa mmefunguliwa na mmekuwa huru. Biblia inasema wana wa Israeli wakatoa sadaka, na Samueli akachukua ile sadaka akaipeleka mbele za Bwana, akamwambia Mungu, sadaka iliyoletwa ndio hii hapa, na hao watu wamenyang'anywa vitu vyao na kuna shida hii na hii na hii, hebu Mungu fanya kama kwako. Biblia inasema baada ya maombi ya Samueli, Bwana akamuitikia nani? Samueli kwa ajili ya Israeli. Bwana ataniitikia leo kwa ajili ya sadaka yako na mambo yako yatakwenda kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja nikwambie, tusipojua kanuni ya Biblia, maana yake hatutafanikiwa. Tutakuwa tunakwenda mbele na kurudi nyuma. Unaposikia sadaka kwa ajili ya kusaidia yatima au kuibariki madhabahu, huna sababu ya wewe kukaa nyumbani kwa sababu hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema baada ya wana wa Israeli kutoa ile sadaka, wakamkabidhi Samuel, na Samuel akaiwakilisha kwa Mungu, ndipo mambo yao yaligeuka yakawa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mkumbuke, mkisoma hapo nyuma, waliosababisha mambo yakawa magumu ni hao hao wana wa nini? Wa Israeli. Angalia kundi. Kundi linapokaa pamoja, kwa mfano, nitoe mfano mzuri tu ambao uko hai. Kuna kipindi Ushindi walikuwa wanarekodi. Katika kurekodi pesa zao walikuwa wamekusanya zote kwetu pale. Kwa hiyo wakitaka pesa ya kukodisha gari wanapewa, wakitaka pesa ya kutumia matumizi yao tunawapa, na kuandika ilikuwa ya kwao wamechangia. Lakini ikafika siku moja, katika mmoja wapo au wawili watatu wakataka kujua mahesabu ya kile ambacho walikuwa wamechangia. Kwa hiyo walikuwa wamemchagua mweka hazina. Mweka hazina sio mwizi, anajua tu akiiba hela ya madhabahu itamla. Sasa wakaanza kumwambia tunataka mapato na matumizi, inashushwa inashushwa. Wakati nakuja hivi nikasikia hiyo maneno, nikaja nikawaambia hapa hatuna sababu ya mapato na matumizi kwa sababu hatufanyi biashara. Sijui kama unanielewa. Hatuna sababu ya nini? Ya mapato na matumizi kwa sababu hatufanyi biashara. Inakuwaje? Kwamba wao wamechanga pesa yao kwa ajili ya safari zao na ziko 300,000. Kwa hiyo wakichukua 100,000 inaandikwa, jamani 100,000 sawa, imebaki kiasi fulani. 200,000 wanachukua, jamani tumechukua 200,000 imebaki kiasi fulani. Sawa, wote kwa pamoja, si ndio? Na wanalipa wote kwa pamoja, wanahakiki wote wameenda kwa pamoja. Sasa ilipoingia kule, ile pesa haionyeshi mahali ambapo inafanya biashara, kuna kinachoingia, kuna hasara, kuna inayeliwa na kuna inayebaki. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu ya matumizi na nini? Hakuna sababu ya kuwa na mapato na nini na matumizi, kwa sababu walikuwa hawafanyi biashara.